Sasa hata wachezaji wameanza kupoteza trust kwa makocha, hata washabiki wamepoteza trust kwa makocha wa kizawa. Kwetu sisi hatujawahi kuweka sera maalum au utaratibu maalum wa kuwajenga wazawa. Kwa hiyo tunaishia tu kusema yule mzawa bwana, yule ajui, yule, yani kwamba makocha wazawa Tanzania huwa wanafeli kabla hata ya kufanya kazi. Yani ukianza tu kutangaza timu tumempa nani, tumempa Minziro, timu tumempa Meki, aya mempa yule, yule bwana timu.
Karibu sana, na hii ni Like Media ambayo inakupa nafasi ya kuweza kufahamu vitu tofauti tofauti vya kimichezo, na kikubwa sana huwa tunafanyaga exclusive kwa ajili ya mpira wetu wa miguu Tanzania. Na hapa niko kwenye ofisi ya TAFCA ambapo nakutana na Mohamed Tajdin ambaye ni katibu wa chama cha makocha nchini Tanzania. Tuna mengi sana ya kuzungumza ambayo pengine hata wewe pia ulikuwa na maswali mengi kuhusiana na tasnia ya coaching Tanzania. Nipo naye hapa ofisini kuweza kuzungumza naye, bila shaka atajibu mambo yote ambayo tutaenda kuzungumza hapa. Mimi naitwa Lugano Israel, nikupe tu msemo, anasema mbuzi anazo ndevu lakini ng'ombe kakosa. Kuna kitu pia ambacho mbuzi kakikosa ng'ombe anacho, si ndio? Yes, karibu sana, na hii ni Like Media. Kiongozi, habari ya muda huu?
Nzuri kabisa. Nzuri, nzuri. Habari za kwako?
Tuko vizuri kabisa.
Haya, karibu sana, karibu.
Asante na nishukuru sana kwa kunikaribisha hapa ofisini kwako, na kikubwa nimekuja kwa ajili ya mazungumzo, interview kwa ajili ya coaching. Watu wengi wamekuwa wakizungumza sana, makocha wengi wa Kitanzania hawapate nafasi kwenye vilabu vyetu hapa nchini. Makocha wengi wa kigeni sasa hivi kumekuwa na ingizo kubwa sana ya makocha wa kigeni, na wewe ni mkufunzi wa makocha. Labda tutaka tufahamu kama katibu, ni nini ambacho kinawakwamisha hasa makocha wa Tanzania wengi kukosa nafasi, lakini pia hawatoki nje ya mipaka Tanzania kwenda kufundisha. Nini shida yetu kubwa, katibu?
Asante sana. Ukocha ni taaluma kama zilivyo taaluma nyingine, na unapaswa usomee ukocha ili uwe kocha. Bila ya kusomea ukocha huwezi kuwa kocha. Na Tanzania tuko na chama cha makocha na tuna mitaala ya ukocha, elimu ya kufundisha. CAF wameruhusu kwamba kila chama kinaruhusiwa kuwa na kozi za ndani, na pia kuna kozi ambazo CAF wameziweka kama ndo standard. Na kwa nini tulikuja na hizi kozi kwenye CAF? Kozi zimekuja kwa sababu ya kuweka standard ya makocha wote. Tulikuwa Afrika tunalalamika kwamba makocha wa Kiafrika hawapewi thamani Ulaya, ila wa Ulaya wanakuja huku. Kwa hiyo Ulaya wakakaa UEFA, yani wakakaa na CAF kwa ajili ya kuja na kitu cha kama muunganisho. Kwa hiyo ndio wakaamua kutengeneza syllabus ambayo ina C, syllabus ambayo ina B, syllabus ambayo ina A, syllabus ambayo ina pro license kwa ajili ya kufanya hawa makocha wote elimu zao zitambulike. Lakini bado tukapewa room ambayo tulishakuwa nayo muda mrefu sana ya kufundisha kozi zetu za ndani. Kitu kimoja kidogo ambacho tunatakiwa kukijua kwamba kozi zetu za ndani, kozi za preliminary na intermediate, kwa miaka mingi sana Tanzania ndio zilizokuwa kozi bora kwa kusini mwa Afrika. Nchi zote zilikuwa zikichukua manual kutoka Tanzania kwa ajili ya kufundisha. Hizo Afrika Kusini, Zimbabwe, Zambia, manual ya kufundishia walikuwa wanachukua kutoka Tanzania. Kuna changamoto ambayo kwa sasa inaonekana kwamba makocha wa Kitanzania hawafanyi vizuri. Kuna kitu kidogo cha kujiuliza. Kwa nini makocha wa Kitanzania wasifanye vizuri? Inawezekana kweli hawafanyi vizuri, inawezekana sio kweli. Nafasi yangu mimi nasema si kweli kama makocha wa Kitanzania hawafanyi vizuri, wanafanya vizuri. Kuna changamoto ambayo tunapita kwenye ulimwengu wa kisasa zaidi kuliko ule ulimwengu wa kizamani. Kwa sasa watu wanasema wanaangalia zaidi namba, hawaangalii ufanisi, hawaangalii ubora. Kwa hiyo watu wanatoka kufundisha ligi ile, ligi ya Burundi, ligi ya Kenya, ligi ya Uganda, ligi ya Zanzibar, likely mtu anapata ubingwa. Nataka kusema kwamba ushindani wa kwenye ligi zile na ushindani wa ligi ya Tanzania sio sawa. Lakini watu wanapotaka kutafuta kocha, watatafuta kocha ambaye amewahi kushinda kikombe. Kwenye kumbukumbu zangu za haraka, miongoni mwa makocha wa mwisho mwisho kushinda vikombe wa Kitanzania Ni wakina Simkoko, wakina Tito Mwaluvanda, ni miaka mingi sana ambayo imepita.
Mkoko ni 2099 na 2000 akiwa na Mtibwa Sukari.
Simkoko. Kwa hiyo kwa sasa kwa muda mrefu kabisa ni ngumu na ni changamoto kubwa sana kwa Watanzania. Kama huwezi kuwepo ndani, basi na nje huwezi kuwepo. Sisi Tanzania ndani hatupo. Nitarudisha kumbukumbu. Mwangalie Mwalimu Selemani Gwaje alipokuwa akifanya vizuri na Bandari, akaenda Simba. Mwisho wa siku alipokwenda Kampala City Council akaenda kufanya vizuri. Mwalimu Sande Kayuni alipofanya vizuri akiwa ameshashinda makombe akiwa na Yanga, ameshinda makombe akiwa na timu ya taifa, mpaka anakwenda Kenya kufundisha Gor Mahia, Sande alishajijenga ndani ya nchi ya Tanzania. Wakina Oscar Don Coroso walishajijenga ndani ya Tanzania. Kwa hiyo kwa kipindi kile tulikuwa tuna muda wa kutosha kuwaandaa makocha wazawa kujijenga vizuri ndani ya nchi, hata walivyokuwa wakitoka nje wangeweza kupata majukumu. Kwetu sisi hatujawahi kuweka sera maalum au utaratibu maalum wa kuwajenga wazawa. Kwa hiyo tunaishia tu kusema yule mzawa bwana, yule ajui, yule, yani makocha wa Kitanzania.
Ni nani ambaye anatakiwa kujenga sera sasa ili kuweza kuwapa nguvu wazawa?
Sera imeshatengenezwa na serikali, hata sera za ajira. Umuhimu ni kusimamia tu. Watanzania mpaka tunapata uhuru hatukuwa na mhadhiri hata mmoja mzawa, lakini mpaka sasa tunaongea karibu vyuo vyetu vyote vikuu wahadhiri ni wazawa, wageni ni wachache sana. Hivi hujiulizi kwamba kwenye maeneo yote Watanzania wamesonga mbele, isipokuwa kwenye soka tu ndo wamerudi nyuma? Yaani kwamba ndo Tanzania tu watu wa soka ndo hawana akili, lakini watu wengine wote wana akili. Kuna kitu tu lazima tubadilishe mentality yetu. Tubadilishe tu akili yetu ya kwenda kuwapa imani kwamba hawa wanaelewa. Sasa viko vitu ambavyo kwa sababu ya mentality, mimi nimewahi kusema kwamba makocha wazawa Tanzania huwa wanafeli kabla hata ya kufanya kazi. Yaani ukianza tu kutangaza timu tumempa nani, tumempa Minziro, timu tumempa Meki, aya mempa yule, yule bwana, timu bwana hii utakuwa na mizengwe, kabla hata kazi haijafanyika. Lakini hata uhuru wa kazi sio kweli, hawapewi uhuru wa kutosha. Uhuru kwa sababu mtu anachukulia tu Meki si Mtanzania mwenzetu, kwa hiyo sisi tutamfanya tunavyotaka. Lakini hapewi uhuru wa professional yake ile professional kabisa. Na ndio maana hata baadhi ya makocha ambao Tanzania tunao hawaonekani kwenye viwanja kwa muda mwingi, kwa sababu wanaanza kuangalia majukumu ambayo wanaweza kuyafanya wakiwa kama makocha na dharau ambayo inaweza kutokea kwenye kazi yake. Mtu asiyejua kitu chochote, mtu ambaye hawezi kuhoji chochote, hata ukimwambia manake hawezi kukuelewa, lakini yeye ndo mwenye sauti kukuzidi wewe kocha. Kwa hiyo kwanza Tanzania tunapaswa tubadilishe mentality yetu. Elimu ambayo inafundishwa C, content za C zinazofundishwa Afrika nzima ndo hizo hizo. Huwezi kuniambia kwamba kocha aliyesoma C Burundi ndo ameelewa kuliko kocha aliyesoma C Tanzania, sio kweli. C content ni moja. Na bahati nzuri zaidi, mkurugenzi wa ufundi wa Tanzania hata majuzi amekwenda mpaka Rwanda kwenda kupeleka nini, kwenda kuiverify ili wao waweze kupata kozi, otherwise hawawezi kufanya. Tanzania ni miongoni mwa nchi nne
Kozi ya B.
Kozi ya B na kozi nyingine za CAF zote, kwanza lazima CAF wapitie. Tanzania ni miongoni mwa nchi nne ambazo zimekuwa granted license na CAF hivi sasa. Anytime wanaweza kufanya kozi iwe ya A, iwe ya B, iwe ya C, iwe pro license. Tanzania wameshapewa hiyo license. Kwa nini? Kwa sababu syllabus na mfumo wa ukocha Tanzania hivi sasa umepangwa, uko sahihi, CAF wameuverify. Ni nchi nne tu, hizo nchi nyingine zote hazina hiyo mamlaka, hawana uwezo manake kama walionao Tanzania. Lakini leo mtu anakuambia Tanzania hakuna kocha, hakuna kocha mwenye uwezo. Kumbe tumewanyima nafasi ya kuwepo ndani ya nchi. Katika uhalisia unatarajia kumuona kocha anapambana kuipandisha timu, akifika ligi kuu anatafuta kocha mwingine, anapambana kuibakiza timu kwenye ligi, ikibaki tu timu akipata mfuko mzuri kidogo wanaachana na kocha wa Kitanzania, wanaenda kuchukua kocha mwingine. Lakini katika uhalisia unaenda kuangalia kabisa capacity ya yule kocha. Sisi tukiwa tunafundisha makocha kuna viashiria ambavyo tunaviona, tunasema kuna attributes of a coach, Kuna roles of the coach, kuna qualities of the coach. Ukienda kumwangalia yule kocha unaanza kusema da, hivi kweli si Tanzania kweli tumefilisika kiasi hicho? Yaani hata yule ndo tumemleta kuwa kocha wa kigeni.
Kuna kocha wa kigeni ambaye mshae kumuona kwamba hakufaa kabisa kuwa kocha hapa nchini?
Hatuwezi kutaja majina, lakini wengi hawana huo uwezo. Na kila mtu ambaye alipitia kwenye kozi ya kocha anafundishwa vitu hivyo. Anafundishwa attributes za coach, anafundishwa quality of a coach, anafundishwa roles za coach zote. Na ukimwona tu hata practical session, manake ukiangalia tu practical session, lakini Watanzania ndio wamesema huyu anajua. Na bahati nzuri tu wanakuja makocha ambao likely huwa wanakuja Tanzania wanafeli, lakini unamkuta yule yule kwa sababu sio Mtanzania, kesho anarudi, akitoka timu hii anakuja na timu hii, anakuja na timu hii. Tumeshindwa sisi Tanzania kutengeneza platform ya makocha wa Kitanzania. Tunataka waende nje. Hivi kama nyumbani ndani presence yako haipo, kule nje unaenda kufanya nini? Hauwezi kupata thamani nje. Pitso Mosimane, tusianze tu kutoa nini, alivyoanza kutengeneza jina alianza kwao, akaitengeneza Mamelodi, akaipambania. Leo alichofanya baada ya pale kimebaki kuwa historia. Hata yule kocha ambaye Mokwena ambaye ameondoka juzi, sasa hivi amesaini mkataba nje ya nchi. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya nchi yake alishaonekana, walimpa profile, walimpa nafasi yeye.
Mmeshamwekea misingi.
Sasa sisi kwetu sisi tunataka aje na B, nani atakuja? Tutaanza kusema kila siku makocha hakuna Tanzania, lakini kumbe sisi ndio wa kwanza kabisa. Unampa kocha, okay, let's say anakuwa kocha msaidizi, lakini potential yake tunaiona nzuri. Tunao makocha wazuri Tanzania ambao wana potential nzuri, tunawalinda, tunawathamini. Inafika tu kwenye mihemko, unamtoa mtu kocha hajui afanye nini, hana support, hana kitu chochote. Kocha anafundisha timu, as long as yeye ni Mtanzania, ameachiwa kila kitu afanye peke yake, hakuna support. Mwisho wa siku ndio makocha wa Kitanzania hawawezi, lakini wakija makocha kutoka nje, they got every support, kila support wao wanapata. Inakuwa rahisi kwake kufanya kazi. Kocha wewe mzawa ndio unajulikana, unajua kila kitu, let alone mshahara, hata ile support nyingine inakuwa shida kwako. Mwisho wa siku sasa hata wachezaji wameanza kupoteza trust kwa makocha, hata washabiki wamepoteza trust kwa makocha wa kizawa. Lakini mwisho wa siku product ambayo inazaliwa au inatumika ni ya kina nani? Ni ya Watanzania. Hakuna la sisi tunatamani makocha wetu waende kuanza nje. Tanzania ni nchi ambayo kwanza ina utulivu wa kisiasa, ina amani, ni nchi ambayo unaweza ukaishi, let alone kuwa Mtanzania, hata mgeni Tanzania anaishi akiwa na amani sana. Unataka Mtanzania aende kuishi kwenye nchi ambayo unaishi kwa mashaka, kuna vurugu, mara nyingine mmekaa, hapana, leteni pasipoti zenu, mmefungwa mashati, mmerudishwa Tanzania, mmefanyaje? Kocha wa Kitanzania maana unatarajia aondoke sehemu ambayo ana utulivu wa akili na mwili na kila kitu kwao Tanzania, aende akaombe kazi kwenye nchi ambayo anaenda kwenye shida. Jambo la kwanza, maisha ya kule ni ya shida, mazingira ya kufanyia kazi kule ni ya shida, hakuna ule usalama wa Kitanzania uliopo ambao yeye ameuzoea. Alafu la pili, hata mshahara utakuwa mdogo. Anahama kwao nchi ambayo ana uhuru wa kufanya, leo natembea, naenda hapa, leo kuna watu aina gani, ana very social. Anaenda kwenye nchi ambayo maisha ni ya vurugu. Let's say anaenda Afrika Kusini, nchi ambayo uhalifu ni wa hali ya juu na mazingira ni magumu kabisa. Kocha mwenye kujielewa atakwambia hapana, acha nibaki nifanye shughuli zangu. Kwa hiyo kwanza tutengeneze mazingira ya kutosha, ili wakienda, hata kama ataenda sasa South Africa, wale watamuheshimu, hawatamuweka aende kukaa Soweto, watamtafutia sehemu sahihi akae, kwa sababu watakuwa thamani yake wameiona.
Mazingira ambayo unazungumza kwa upande wewe kama Mohamed Tajidin, katibu wa TAFCA, mnaweka mazingira gani sasa kwa makocha wazawa? Kwa sababu mazingira hayawezi kuja kwa kuzungumzwa tu, lazima pia muangalie hata kanuni zenu mnazipeleka vipi na mnawalinda vipi makocha wazawa. Kama upande wa uandishi, sisi tukapeleka maoni kwa upande wa bodi ya ligi kwamba angalau kwenye timu zote za Tanzania ligi kuu, kocha akiwa kutoka nje basi msaidizi awe ni Mtanzania, ili angalau mpate nafasi ya kujifunza kupitia kwa kile ambacho unakuja nacho kutoka nje. Hata kama ni uzoefu, kama kuna vitu vya ziada basi mnajifunzia kutoka huko. Hatujaona jitihada zenu zozote mnazifanya hasa kuhakikisha kwamba mnaenda kupush hivi vitu visogee, na nyie angalau makocha wawe na uhakika wa kufanya kazi na pengine waanze kufyonza baadhi ya vitu kutoka kwa makocha ambao wanaaminiwa.
Football haiko hivyo. Football haipo hivyo, tofauti na michezo mingine. Football wale policy makers au wale wenye vilabu ndio wenye kauli na wenye sauti ya kila kitu kwenye football. Zamani kidogo tulikuwa makocha wote wanafundishwa dunia nzima kwamba makocha wakienda kwenye timu waende na falsafa zao. Sasa kanuni imeanza kubadilika. Si muhimu falsafa yako, muhimu ni falsafa ya wenye timu yao. Wao ndio watasema tunataka mpira wa aina gani sisi tucheze. Kazi yako wewe ni kumatch ile falsafa yao, kwa sababu ni product ya kwao, sio ya kwako. Wewe wanakupa kazi ya kutengeneza product ya kwako. Ni timu chache duniani ndio zinaweza kukupa uhuru wa kukwambia kwamba njoo tutengenezee timu, sisi tunataka tushinde tu. Lakini katika modern football ni kwamba utafanya kazi kulingana na falsafa zao. Mnawaona Manchester United wana struggle kwa miaka mingi sana, kwa sababu kila kocha anaenda kuna falsafa ambayo yeye anatakiwa aishi na hiyo falsafa.
Ya Ferguson.
Falsafa yao walianzia tangia zamani, tangu Matt Busby, kwa sababu Manchester United wanaamini kwamba ndo timu ambayo tangia historia wao wanapenda kuwatumia wachezaji wengi wa graduates kutoka academy. Sasa unamchukua Jose Mourinho unamlazimisha atumie academy player.
Ya vijana.
Unatumia, kwa hiyo ngumu sana kuweza kureplicate. Wao wanaamini kwamba waliposhinda ubingwa 68 walitumia kikosi chao cha vijana. Waliposhinda ubingwa wa Europe mwaka 99.